Tunaendelea na nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema je, ubunge ni kazi au ni wito?
Hii mada imeletwa na Tanzania baada ya kuwa na maswali mengi kuhusu posho, kuhusu mishahara ya bunge, kuhusu je, bunge kazi yake ni nini, na tu balance kati ya kazi na wito, na kama ni wito asilipwe kiasi hichi, na kama ni kazi alipwe kiasi gani. Kwa hiyo Tanzania tukasema hebu tuwaulize, tuongee na kujadili. Je, ubunge ni wito au ni kazi? Na kama ni kazi ipimwe vipi kwa mishahara yake, na kama ni wito wasilipwe posho kwa kiasi hicho. Kwani tu wananchi tunalalamikia kwa sababu sisi wabunge au wabunge kazi ni nzito. Tupime tu, tuongee na Tanzania, je, ni wito au ni kazi? Dada, kwanza wito ni nini?
Wito ni ile hali ya kujitolea kwa moyo mmoja bila kujali kama ni huo wito uko ndani ya kazi, kwa sababu wito hauwezi ukawa wito ukawa jina, unakuwa wito ndani ya kazi. Lakini tunaporudi katika kazi, ni ile hali ya kufanya kazi na ikawa na malipo. Sasa sijui niende moja kwa moja, hauna malipo, inaweza ukapata kama posho, si tunavyosema kwamba posho, mtu akakuzawadia kutokana na ule wito wako wewe.
Ila wito hauna malipo.
Lakini kazi ni mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa ambao wenye malipo.
Sasa baadaye mwingine katika ule wito anautoa tena katika ule wito anaiweka sasa, ishakuwa ni kazi yani. Kama unavyokuta bunge sasa hivi anapoomba katika jimbo yuko lazi yani apate ile kiti kile, lakini akishakipata baadaye hadi wananchi anasahau, anajali sasa maslahi.
Wito ni kujitolea,
Kwa hiyo ubunge ni wito au ni kazi?
ni kazi, sio wito, kwa sababu analipwa na ni mshahara mkubwa tu.
Sio wito. Kwa nini?
Maana ya wito ninavyoelewa kwamba ni mwitikio, yaani una ule uwezo wa kuitikia kwa haraka zaidi. Sasa kama tunapohusisha na swala la ubunge, unajua kwamba mbunge lazima awe na mwitikio kwa wananchi wake, maana ameenda pale amepelekwa na wananchi. Sasa lazima awe anapeleka masikio yote kwa wananchi, wananchi wanasemaje, ili aweze kuitikia.
Kuna tofauti ya wito na mwitikio?
Tofauti yake ni nini? Unajua, nimesema wito ni mwitikio, yaani kitendo cha kuitikia, sawa? Yaani unakubaliana na kile kitachozungumzwa. Kwa hiyo mbunge anapoenda bungeni amepelekwa na wananchi, lazima asikilize maneno ya wananchi.
Wabunge baadhi wengine wanatutetea wananchi, baadhi wengine wanataka matumbo yao tu wanenepeshe.
Wao kama wanatetea maslahi ya wananchi kwa siku posho 300,000. Je, hizo hela zitaishia kwa wabunge? Je, watu wengine wafanyakazi watalipwa nini? Kwanza hakuna kitu kinatia uchungu. Nikirudia mada tulikotokea ya kwanza ile, madaktari ndio uti wa mgongo, wanatusaidia sana sisi. Hata yeye mbunge bila kupimwa vyanzo vyake na kuangalia afya yake hawezi kwenda bungeni, lakini wakati huo tayari walishafanya wao ni mapato kwao, na wakijiwekea kina. Mimi nikikaa siku moja 300,000, akikaa wiki nzima au mwaka mzima au miezi miwili, bajeti za bunge ni shilingi ngapi ya Mtanzania imetumiwa?
Ni siku 9 tu jamani, sio
Siku 9 ni nyingi, ni shilingi ngapi? Na wabunge sio watano, wako wengi, kila jimbo anatoka mbunge.
Inasemekana kutokana na takwimu zetu ni kwamba kwa mwaka wanatumia bilioni 28 kulipa, yani shughuli za bunge zote na marupurupu yao ni bilioni 28.
Hai, sasa bilioni 28, hali ya nchi sio ametia umaskini. Je, hela zile zingehitajika kulipwa posho?
Lakini si kazi, lazima wawepo wabunge.
Ni kazi, lakini zingelipwa hela zile kwa madaktari na kuagiza madawa nje, je, watu tungekuwa tunapata shida sana?
Kwa hiyo kwa maximum labda wangepewa shilingi ngapi wewe ungeona?
Kwa maximum, kwa sababu wao ilikuwa si kima cha mshahara, chochote kinachopewa wao walikuwa wangeridhika, lakini tayari wameshachukua ni fani ya kazi yao, wakiona wao wamejinufaisha kuliko sisi wananchi. Kwa hiyo mimi bado nilikuwa nalipinga.
Sasa wewe unaona ubunge ni wito au ni kazi?
Ubunge ni mwito wa kumsaidia mwananchi na kumsaidia mtu yoyote, ni Mtanzania. Na ndio maana unapochaguliwa kwa kula. Sasa katika kuchaguliwa kwa kula usiwe umekula kuzidisha kipimo. Sasa wao walionyesha nimechaguliwa kwa kula, kwa hiyo nitakula tu mimi.
Kwa mfano kipindi cha nyuma mwalimu, kwamba mtu anatoka yani toka mdogo toka anasoma yani anakuwa na ile hali ya kutoka moyoni kwamba mimi nataka niwe mwalimu ili niwafundishe wanafunzi.
Penda.
Kama ni daktari anasema mimi, au nesi anasema mimi ninataka niwe nesi niwatibu vizuri wagonjwa.
Muuguzi.
Lakini sasa hivi hakuna kitu kinachoitwa wito, hakipo.
Kwa wabunge
Si wito, ile ni kazi. Ile ni kazi kabisa. Swala la wito ni ingekuwa hawajali zaidi maslahi kusema kwamba tuongezee posho na nini na nini. Wangekuwa wanajali zaidi kutusaidia sisi wananchi.
na matunda ya kazi.
Lakini when it comes to maslahi, maanake unahama kwenye wito unaingia kwenye kitu kingine tofauti.
Na pia tu Mimi undani wa wito wao ingetegemea pia matokeo ya kazi. Kwa sababu mtu mwenye wito na asiyejali sana maslahi, anayevutiwa kweli kufanya kazi, matunda yataonekana.
Matokeo ya kazi
Lakini tujiulize pale anapoomba kura anasema jamani, mimi nimepatwa na wito na kuja kuwaomba kura wananchi
yataonekana.
Yuko kwa ajili
mnichague. Anasema hivyo?
Sio kweli, ile ni kazi kama kazi nyingine,
Anasema hivyo
Anaongea hivyo.
na wanahitaji maslahi. Na mimi swala la kusema walipwe posho siliafiki. Mwalimu yule anafundisha toka asubuhi, analimba na wanafunzi mpaka jioni, analipwa posho gani?
Nasikitika sana kama apate posho kwa siku 300,000.
kwa nini? 30.
Kuna mwalimu, kuna daktari, haistahili kulipwa haki hiyo ya 300,000 kwa siku. Sana sana shilingi 70,000 tu natosha.
Tosha.
wabunge hao?
Ndio.
Sasa hivi hata mimi hapa kwamba labda najua kabisa kama nataka kupata utajiri nitagombania ubunge
Eh?
kwa sababu kwamba kitu kimoja, la kwanza natumia gari za serikali ambayo ni bure.
Kuna utajiri
Na wewe unawekewa.
Alafu bado kwamba ninavyomaliza mkataba wangu kuna hela kwamba najua kabisa kwamba tayari imeshaingia, na kwa siku kwamba najua kwamba naingia bungeni naipata 300,000 au nikijitahidi kugoma nitapata 400,000. Kwa hiyo nasema kwamba sio kwamba hatuwezi kwamba kuaniliu nchi kwamba kujenga nchi kwa kula kwamba watu wachache tu.
wito.
Hebu fikiria kwamba hawa madokta wamekaa hapa kwamba mwezi mzima au wiki tatu, wanasema kwamba hawatakiwi kwamba kuongezewa hela, kwamba wana nia gani na sisi? Yaani kwamba wana nia gani na sisi, kwamba sisi wito kwamba tumewaagiza kwamba kama wito kwamba watusikize kwamba haja zetu kwamba sisi kwamba tunaumwa, watutekelezea, tuletee madawa. Madaktari wanataka kuongeza hela kwamba waangalie kwamba wao wenyewe hata kama wakiumwa wanatoka hapa wanaenda nchi za nje, na hawa ndio madokta.
Sasa tukuulize ubunge wito au ni kazi?
Ubunge ni kazi, sio wito.
Sio watu alafu mada endelee. Tumerudi kipindi Daladala, watu wameshuka, wengine wamepanda. Mada hewani tunaojadili, je, ubunge ni wito au ni kazi? Je, tubalance vipi utendaji kazi wa ubunge wetu? Na je, wengine wanataka kuingia kwenye ubunge watafakari kitu gani kabla kuingia kwenye kazi hiyo? Posho wanazolipa wabunge ni sahihi kwa uzito wa kazi wanaoifanya au ni nyingi, ni kidogo? Wananchi wanasemaje juu ya hii swala tunalojadili hapa?
Swala la ubunge ni kama kazi nyingine, kama anavyofanya daktari ama mwalimu. Kwa hiyo kungekuwa kuna flat rate ile ile, lakini katika amount ambayo ni reasonable, kwamba yeye kweli anatetea maslahi ya wananchi. Kwa wale ambao wanatetea kweli, kuna wengine wanasinzia tu kila siku tunawaona pale. Lakini sasa huwezi kupima kwamba huyo leo ameongea, leo hajaongea, lakini iwepo hiyo hiyo flat rate, lakini sio katika amount kubwa hiyo ya 300,000.
200,000 kwa mwezi,
Hata 200,000 ni kubwa sana
Wewe ungependelea shilingi ngapi?
eti kwa mwezi, kwa siku.
kwa siku.
Wewe ungependelea laki ngapi labda?
50,000 kwa siku inawatosha sana.
Safi. Mimi kumbuka ana mshahara ya milioni 7 na zaidi kidogo.
Ana mshahara wake milioni 7.
Ana SUV.
Hiyo posho analipwa ya nini?
Lakini mkumbuke mbunge anasafa jamani, sio mnamuona tu kwa sababu kuna mambo
Anasafa nini?
Si kweli,
mengi anafuatilia na kuna kutunza
Sio kweli.
si kweli, si kweli,
kumbukumbu, kuna kuhudumia wananchi wake, kuna
Sio kweli.
si kweli, si
kufanya eh?
Hawa wabunge wanaosema
kweli,
Dada
wanasafa hawafiki hata 100.
si kweli,
unasema?
Katika toto ya wabunge hawafiki hata 100 ambao kweli wanasema wanasafa kwa wananchi.
si kweli. Yaani hapo, yani katika wabunge wote pale bungeni, labda tuseme wa 10 tu labda ndio wanaweza wakaingia katika majimbo yao na kuweka majimbo vizuri. Asilimia nyingi ni kusinzia na hawatendi kazi zao zinavyotakiwa.
Anti hata wewe ukiwa kazini unashinda hata kusinzia kidogo.
Wananchi kila siku wanalalamika. Alafu tunaona na mtu anasinzia aongei, atoe hoja yoyote.
Mjua wabunge hawalali jamani, wanakesha eh?
Haiwezekani. Alafu ukiangalia posho iko juu na ukiangalia wananchi wengine wanalia na maisha magumu, wao ndo wanazidi kupewa pesa, posho iko juu tofauti na raia wengine, walimu, na wananchi tunavyopata shida.
Madaktari wetu, walimu. Wakati wa kucheka na katuni Bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Kupitia mkono wa Mr. Gayo tumefurahi, tumeona, tumeelimika. Tuendelee sasa na mada.
Kuna shule zimeazimiwa za sekondari za kata. Sekondari hiyo unakuta ina walimu watatu. Ina vipindi vingapi vya kufundisha? Mwalimu atafundisha vipindi vingapi? Na ukiangalia mwalimu eneo analokaa na hiyo shule inajitolea na wananchi kujenga.
Na ina form 1 mpaka na form 1 mpaka form 4.
Lakini ukaangalia maendeleo, wananchi wanakandamizwa, mbunge kufika si lazima.
Kwake yeye anafika kati anagombea ubunge.
Suluhisho, wabunge wapunguziwe posho. Posho ni kubwa mno ukilinganisha 330,000 kwa siku, na maana siku 9 ni
Kama ikipita hiyo ilitolewa ikarudishwa, lakini hatuseme 200,000 kwa siku ni sahihi?
Hivi
sio sahihi,
bado nayo ndio kubwa.
ni kubwa mno.
50 tu ilikuwa ni 50 kwa posho kwa kutwa.
Eh?
Ndio unaona inatosha. Dada,
Mbunge kama mbunge akichaguliwa kusimamia jimbo lake, tulikuwa tunaomba wananchi kwamba mbunge akae pale pale katika jimbo lake, asikimbilie kwanza Dar es Salaam, kwa sababu wabunge, kwa sababu yeye yupo kwenye kituo cha kazi.
sababu ni kazi, uwe kwenye kituo cha kazi.
At least kama wewe umepewa labda bwana utasimamia ofisi hii, kwa nini uende ukasimamia ofisi ya mwenzio na kati wewe ofisi yako ni hapa? Unaona? Kwa hiyo wabunge wengi wakishakuja wakati wanagombania ubunge wanakuta wanakuja vijijini. Akishapata ubunge anarudi zake Dar es Salaam.
Tena endelea kusoma jamani.
Umeona eh? Kwa hiyo inafikia stage kule wananchi wanabaki wanahangaika, umeona eh? Mbunge hawamuoni.
Wengi wamesema kwamba posho ni kubwa, na kwa sababu kuwe na element ya wito kidogo ili posho ishuke na utendaji wa kazi uongezeke. Lakini kama unalipa posho hiyo na unalipa hizo hela na utendaji hatuuoni mtaani, kwa kweli, na kama ni kazi, kuna watu wanakuaudit. Kama ingekuwa ni shirika, HR wanakuita, wanachuja. Kwa hiyo na sisi wananchi tunaomba wabunge muweze kufanya kazi bidii. Kama ni kazi ukilipwa, basi na matunda tuyaone mtaani.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameliona hilo na pia wamezungumzia wabunge wengi wanapochaguliwa kwenye majimbo yao wanakimbilia mijini. Hiyo hawataki. Pamoja na kuwa ubunge ni kazi, sio wito, wanaomba wawe wamekaa katika vituo vyao vya kazi.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo, lakini sio mwisho wa harakati ya kupata maoni yako juu ya maisha yako. Tuandikie email kwenye email address inayopita hapo chini, tuambie kitu gani muhimu kwako, tutakufanyia research na kufikishia Watanzania kwenye kipindi chenu hichi. Lakini pia tu kwenye mtandao, tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter, ujue harakati zetu kwenye mtandao na ufahamu ulimwengu huu wa Daladala kwa undani. Kwa leo tumemaliza hii Daladala.
Dala dala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza sa tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.